Yesterday. We have been waiting for this man that mmesema we need to do this. Hii ni kuwa kuna young generation ambao young YouTubers, young TikTokers are coming, but the people, watu ambao wako Kenya saa hii, they don't support him. Hawasupport kabisa. What they are supporting is the thieves. Watu wanasapotiwa ni wale wezi. Hawasupport watu ambao wanajua kitu wa kufanya.
Yeah, true.
Watu wanajitegemea. What they work hard. They don't sleep. But they see these people in Kenya, they don't see your investment, what you do.
True, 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 true.
Wake up.
Thank you so much.
Mwambie jinsi unavyoita. Just give them your introduction for just a few minutes so that they can understand you.
Okay, everyone, thank you so much manze for watching. Mimi naitwa Monkana Kenyan Brand. Monkana Kenyan Brand kila mahali, TikTok, Instagram, YouTube. Hapa YouTube sana sana. Ama content creator, ama musician na bado nafanya tu vitu mob ya. Yeah.
Nataka leo unajua this is what napiga leo hapa ni kuwa watu wajue Monkana ana exist in Kenya.
Yeah, true, yeah. Na exist hii Kenya. When it comes to music, hakuna msanii ananifikia hii Kenya.
Hakuna.
I'm the best there is.
Yes.
It's only that exposure bado.
Wale watu wa kumsupport ndio hakuna.
Yeah, watu wa kusupport ndio hakuna. When it comes to movie, nafanya drama.
Quality.
Yeah, quality dramas na do kila siku na post. Yeah.
Tuende pale kwa Monkana, anaitwa Monkana Kenya.
Kenyan brand, yeah.
Kenyan brand. Let us support that man. Let us tumpige support wakuu. Because this man anajituma, anajifanyia everything. Ategemei nyinyi watu ambao mko online. Because he has been working for 5 years, 5 good years.
In fact, it's more than 5 years.
More than.
Yeah.
Na hiyo watch time yenyewe anatafuta tu watch time. Mimi although me I'm already mimi naendelea kupush mine, but we are looking for this more. So anaitwa Monkana, amekuwa akifanya for 5 years. Nataka tuambie the journey of these 5 years imekuwa vipi?
Journey yangu ijakuwa rahisi. For real, nilianza kama an artist and musician na nimekuwa nikifanya mziki hiyo for that long. Nimekuwa nikipost videos za music. Sometimes zinakaa zina pick, lakini zinarudi down kwa sababu mziki nataka budget fulani ndio ifikie watu pale nje. Kama ukienda kwa YouTube channel yangu, kuna videos nimepost za mziki mingi sana na Nimekuwa nikigharamikia.
Niliziona.
So nikaona juu ina take time nianze kupost mziki na kurelease, kufanya video ni expensive, acha niingie kwa content creating pia kidogo.
Ujaribu.
Nijaribu. Ah, sasa huku ndo pia mambo imekuwa tamu sana kwa sababu unaona zile content, zile movies, stories zenye naletea wasee zina bamba, stories ziko poa. It's only that hazifikii wa masses. But wale wenye wana watch, wale kidogo wana appreciate vibaya sana. Yeah, story iko sawa.
And so channel yako, mimi nimekuuliza channel yako imekuwa poa au imekuwa vibaya?
Imekuwa mbaya is for unajua nikianza mziki nilikuwa kwa group ilikuwa inaitwa Jembe Tatu, na hiyo group ilikuja ikawa fiti sana kwa industry ya Kenya. Tulifanya hit song ilikuwa inaitwa Video Kama Drama, tukapata events za UK. From UK kurudi Kenya, management ikatoroka na pesa yetu yote. Unacheki? Sasa vile management ilitoroka na pesa, hapo ndo vijana wakaenda ku struggle sasa, kila mtu peke yake, nini nini, tukabaki hivyo. Na tulikuwa tumefanya collab na band fulani inaitwa Chase and Status, iko UK, ni band very famous, yeah. So hiyo stuff ilichangia ile kukuwa demoralized kidogo, but sasa tumekuwa tukistruggle tu hapo. But hao wengine waliacha mziki, tulikuwa watatu. Hao wengine waliacha mziki, waliacha mambo ya content, mimi nikashikilia, nikasema wacha ni stick nayo. Yeah. So unapata nimekuwa nikistruggle kwa time fulani, nimejaribu nikainua, tukaenda tukapiga auditions, tukashinda the best artist in Ruaraka, tukapelekwa tena, tukapelekwa shule na Mhesh, alikuwa the former president Uhuru Kenyatta, shule ya mziki pale PPMC, tukafanya masomo ya mziki. From there tukakuwa ikakuwa ni yani tulienda shule ya mziki tukasoma. Uhuru akasema, oh, Mr. President, former president akasema anataka kutusupport juu tulikuwa kwa foundation ya Rachel Shebesh, akasema kila constituency, yani kila Kila constituency kama Ruaraka hivyo, sisi tulikuwa tuna represent your time Ruaraka, wanafungulia ma youth studios.
Kila maeneo ya constituency.
Kila constituency sasa inafaa ikuwe na studio yake.
Lakini iko wapi?
Hakuna, kwa sababu mi niliona, but then I saw the staffs hiyo time ya after hizo nini, after kwenda State House, tulikuja tukaitwa tukarecord kwa shule fulani, walikuwa wamebeba hizo vitu, equipment za studio. I think president alitoa hizo stuff za studios.
Lakini ikaenda chini ya maji.
Ikaenda chini ya maji na Ziliuzwa na zikaenda.
Ikauzwa zingine.
Hakuna kaunti sasa iko na studio yenye inasemekana hii studio ilifunguliwa wakati wa Jenga Nai ya Rachel Shebesh. So ikatumake tena turudi ku struggle. Hata wale wenye walikuwa winners nini, wengine walikufa, wengine, but tulikuwa to the same. Unaona?
So mimi kitu, unajua watu wengi wanaweza fikiria kuwa in this life it's not easy. Hii maisha ni ngumu.
True, yeah.
Na tuna viongozi. Na hao viongozi wetu pia. Unajua ingekuwa kama Tanzania, tungekuwa mbali.
Yeah, true, tungekuwa mbali sana juu si ati president asupporting. Tuli notice si ati president asupporting talent. Wana support sana. But the people hapa down.
And hao wenye wako kwa ground yao.
Hapa chini. Juu tuliambiwa, tulipatiwa, kila artist alipatiwa 100K ndio tulikuwa State House. Na tukaambiwa tumepatiwa equipment za studios. Na hizo equipment zilikuwa zinabaiwa the next day. Of which zilibaiwa tukaenda tukaona, lakini hatukuwaja kuwa nazo. Hakuna youth imesaidia.
Unajua watu wanasema hapa hivi watu ni wengi ambao wanakutazama, wamekuona katika vipindi kadhaa za Funny Boy, ni Funny Boy.
Funny Boy, yeah, ule comedian ule.
The comedian ambaye anaitwa Funny Boy. Wamekuwa hapo, huyo mjamaa amekuwa hapa, amepiga kazi pale kwa hiyo video ambazo amepiga. Najua wengi mkiona, if you will watch this video you will come to understand this man. Amekuwa akipiga kazi. Zote watu, mimi sijui mbona Wakenya iko hivi. It is just our support yani kabisa.
Kabisa kabisa manze.
Mimi naombanga tu Mungu anipe uwezo. Naombanga tu Mungu atupe uwezo. Najua kuna ile uwezo ambao ya kusaidia watu. Kuna wengine kabisa hawana uwezo.
True, yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Na kuna wenye wako juu wako na uwezo lakini wanaona wao wenye wako chini ni takataka, yani kanyaga nipite.
Yeah, watusaidie na Yeah.
Si ni kweli? So what we are asking for you guys, support this man. Yaani mimi msini support but msaidie kwanza akuwe successful in life, akuwe fiti. Leta muangalieni kwa muonekano. Mimi nitaweka hii kitu nitaweka hapo. Nitapost hapo muiangalie. Nitaweka hapo hata hiyo nini yake, hiyo link yake nitashare kidogo hapo. Muangalie wakuu. Tuache kukaa hivyo idle, tuache kuangalia hivyo. Let us support him hata hiyo kwa watch hours kaendelee. Hii video tutaweka side mbili, yake na yangu.
Yeah, true, sure.
Ndio kila mtu, mimi sasa bado niko tu hata mimi nang'ang'ana.
Yeah, kweli bro.
But one thing, let us support each other.
Doing good. Each other, yeah, true bro.
Wacha kupigana na watu wako online. Unajua bado hujaingia hapo online vizuri unaweza kupigwa vita. Ndugu yangu, vita ziko. Kuna vita. Vita wenye atupiga mimi vita. Nikuteni, mimi ndio ambiaga sikufichi. Nikute bana. Wacha ujinga. Eh? Mimi naambianga ukweli.
Sema kuna watu wanatishia wengine huko.
Guy.
Sana. Eh.
Eh, bado watu wajua kuna mtu mmoja ambaye anajiita Watchdog.
Watchdog.
Najua mjui.
Nimesikia content yako fulani ukimwongelelea.
Eh, ndio huyo ndiye nilikuwa naongelelea. Yule Watchdog anaingia kwa video za watu, kama sasa anaingia kama ya Pastor Show ile yetu ya tunafanyanga, anaanza kuongelelea, anaanza kutuongelea vibaya, anasema sisi tuko hapo tuna fake vitu, tunataka pesa mchango, na mimi
Na Pastor Show ile inakuanga reality kabisa.
Ndio anashindwa. Eh, wewe umekuwa ukipita hapo umeona tukipiga kazi.
Ni reality, hata kuna jirani yangu mlimfanyia ilikuwa ni kitu real sana, yani huyo jamaa alikuwa anateseka sana, but ni vile tu ningeapia huyo jamaa, huyo watchdog angejiwatch.
Tulimsanitize, Wewe watchdog ni umbwa bana. Mimi si mchangi.
Angejiwatch.
Unajua naonanga hapa nje, unajua mtu anaingia kwa street, anahangaika kutafuta content, anahangaika kutafuta content. Vile wewe umehangaika kufanya kupiga zile video zako za harusi. Anaenda pale anasema unapiga hizo za harusi ndio uchangishe pesa.
Manze, hiyo si poa. Watchdog bro, si fine. Yani mimi naweza kuambia mimi nakuanga nao wase na wanafanya kitu reality na wana struggle sana. Yani kupata hiyo kitu yenye unaongelelea hivyo tu simple. Yani Pastor Show ni kitu real kabisa. Na hiyo stuff si mchezo bana. Una try kurisk hapa nini, Ya watu wengine. So angalia vile una comment manze. Kama wewe ni mtu unajielewa, mtu wa maana na akili, saa zingine hata fanya research yako kwanza ndio kuja kuongea mbele ya watu.
Eh. Eh. Ati anakaa kawa sukari. Kawa sukari tuliama ndugu yangu. Kawa sukari ni unaambia nini watu? Tafuta maziwa, acha kutafuta kawa sukari. Tafuta sukari, tafuta maziwa sasa. Najua tu jana nimefanya video nyingine hapo watu wakasema nimeongea na Smart. Mimi ninaongeanga wakati mwingine you need to learn.
True.
Huyo watchdog alikuwa anaongelea mtu kama huyu amwekee link yake hapo kwa comment section, ingekuwa better.
Yeah, true, true.
Lakini kitu anaongea it is nonsense. Hawa watu mko online, nyinyi wenye mko hapo online, msaidieni, tusaidie sisi wenye tunakuja, tusaidie. Acha na watu wenye hana kitu ya kusema.
Kweli manze.
Si ni kweli?
Si fine, si poa.
Wewe uko na unapiga. Unapiganga, unahangaika, unatumia simu, si hata si kamera.
Ya, natumianga hii hapa hii mashine yangu.
Ndio simu.
Eh.
Eh, ndio simu. Anahangaikia simu 24/7. Ng'ombe ingine iko hapo na kamera imsaidii.
Kweli manze, si poa, si poa.
So, hii video nimefanya sababu ya huyu ndugu yangu. Mimi mwenye amesubscribe kwa channel yangu, endeni msubscribe pia pale. Wale watch time niko nao, watchini kwa video zake pia yeye.
True man.
Mimi sina shida yoyote. Mimi sina noma na mtu yoyote.
True. Shukran manze.
Mimi sina
Shukran bro manze. Unafanya kazi poa. By the way uko na heart safi eh.
asante. Mimi ningekuwa hata na uwezo ya kusaidia vijana yako chini. Mimi Mungu moja ningekupea na ningesaidia kila mtu. Ningejua vile online ningework nao vizuri sana. Lakini wacha niwaambie kitu moja. Wacha tusapotiane. Let us support each other.
Support ni kitu ya maana sana.
Wape maneno yako ya mwisho pale tunapomalizia.
Okay, anybody that's there and is willing to support mtu ako na heart poa kama ya ndugu yangu hapa hivi Pastor Show na ni Rio Show, si ndio?
Diosh.
Riosh hapa hivi. Manze ni support pia mimi na anybody mwenye ananisupportingi mimi kwa channel yangu, kuja Riosh Show manze, upate ma reality huku.
Eh, kuja.
Huku ni watu wanaambiwa ile kitu yenye ni ukweli.
Eh, hatufichi.
By the hata ndo mimi kama hapa hivi nimekaa kwa sababu huyu jamaa ameniambia yenyewe Monkana naonanga struggle yako kwa mtandao na mbona ipik, mbona watu wana subscribe wengi alafu wanalenga.
Eh. Eh.
Subscribers ni wengi lakini wanalenga video.
Na watch.
Ukipost wa watch, ukipost video wanalenga.
Ni subscribe tu hapo 7,000.
Unacheki 7000 eh.
7,000. Heading to 8,000 without no view, watch hours bana.
So manze mimi nataka real people. I want real people. Yenye hata kama nikipata watu real 10 iko tu sawa manze.
Imesaidia.
Yeah. Kwa sababu very soon nitakuwa na post. Mimi ni musician, nitakuwa na post music na bado na post content. So guys, follow me. Follow me kabisa. I'm just doing what I love doing best. I'm doing it from my heart. Yeah.
So, without wasting time, guys, subscribe to Riosh Pasi, subscribe to Monkana. Let us meet another time. This is not the last time we are meeting with him. We are going to meet another time, another time, another time. Sisi tunataka kupush, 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 kupush.
We will, yeah, true.
To go, tuende mbali, si ndio?
We will be giving you even stories.
Yes, tunataka nataka tukuje, tutakuwa kuja na idea kadhaa ambazo now this channel will be hosting people ambao young people ambao wako na talent, wako na channels but they have no support.
Stories zile kali kali. Yeah. True, yeah.
Mimi I will be just be open for them. Mimi tutakuwa tunaongea hapa hivi, tunaona kama kuna uwezo wote tutasaidiana, tunasaidiana.
True, manze. Manze Riosh unadu kitu fiti sana.
Mimi sina kitu kingine. Mimi sitaki kwenda kutafuta wale wa maselebu wakubwa.
Yeah, true, yeah.
That one people they have already made with their life. Washamaliza maisha yao.
True, yeah.
Now these young people who are coming, no, they need that support.
Yeah, tutaki tukae hapo kwa mtaani tunasikia kijana amepigwa risasi nini.
Eh, amekufa.
Just watch our content, support us, support your Kenyan content.
Eh.
Acha vile tu mna supporting wa Nigeria, wa Tanzania, vile tu mna supporting watu huko America.
Eh,
Tuseme msiwa support lakini support pia ya local.
support your people.
Your people.
Support your people. That's the last one. Support your people.
Support.
Watch the videos, like, comment, share. Thank you so much for watching.
Thank you. Finya kengele.
Haya.